Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kumhusu Hamisa Mobetto. Bila shaka maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na penzi la Hamisa Mobetto na mume wake mpendwa Aziz Ki. Watu walizungumza mengi na kusema kwamba pengine labda mahusiano yao yangevunjika na nini, lakini pia vile vile tunakumbuka wakati wa ndoa yao kuna mengi yalizungumzwa huko nyuma kwamba Hamisa Mobetto hayuko vizuri na upande wa ukweni. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto ameweza kuwafumba midomo wale wote ambao walizungumza mabaya kuhusiana na ndoa yao kwa kusema kwamba pengine hapendwi huko ukweni, lakini ameweza kuposti picha mbalimbali ambazo zikionyesha akiwepo huko Abidjan, nyumbani kwa Aziz Ki. Tunafahamu kwamba Aziz Ki ni raia wa Burkina Faso lakini ana asili ya Ivory Coast. Huko Abidjan ni mji mkuu wa Ivory Coast. Na pia vile vile jamani, katika maisha ya Aziz Ki aliwahi kuishi katika nchi hizi zote mbili, Burkina Faso pamoja na Abidjan. Abidjan ni mji mkuu huo, lakini pia vile vile Ivory Coast na Burkina Faso ni kama vile Kenya na Tanzania, ni sehemu ambazo ni nchi ambazo ni karibu, ni majirani hawa. Lakini pia vile vile hayo ni machache, kuna mambo mengi zaidi ambayo yameweza kujiri huko, na tumeona the way ambavyo love kubwa ambayo Hamisa Mobetto ameoneshwa na familia ya upande wa Aziz Ki. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram huu wa Hamisa Mobetto alivyoposti hizi picha na videos, hapa chini ameweka caption ambayo inasomeka hivi na nukuu kama alivyoandika. Anasema kwamba Abidjan breathed dreams into the air where every corner holds a memory whispered in a color and rooted in love. Here, family is the rhythm, and every heartbeat dances between the sky and the sea. Hapo akaweka alama ama emoji za vikopakopa pale na nini. Sasa hii inaonesha ni kwa namna gani ambavyo amefurahika kuweza kukutana na familia ya mume wake, na ile happiness, ile furaha ambayo tunaiona hapo ni ishara tosha kwamba amepokelewa vizuri, lakini pia vile vile hakuna tatizo lolote huko upande wa mume wake na wanampenda kisema kweli. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nimelipenda katika hizi picha na videos ni zile picha na video ambazo Hamisa Mobetto zinaonesha Hamisa Mobetto anacheza na mtoto wa Aziz Ki. Tunafahamu kwamba Waswahili walishawahi kusema huko nyuma, wahenga, kwamba mtoto wa mwenzio mfanye kama wa kwako, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Huyo mtoto ni mtoto wa mwanamke mwenzake, manake mzazi mwenzie na mume wake Aziz Ki, lakini yeye the way alivyokuwa anaonyesha love na nini, anacheza naye, anambeba na nini, so ile ni love kubwa kuonesha kwamba ana hulka ya kimama. Na hii ni credit kubwa sana ukweni jamani, kama mwanamke ambao unaweza kumuoa, labda pengine ukimuoa mwanamke lakini akampenda mtoto wako ambaye amezaa na mwanamke mwingine na wakwe wakawa wanaona, so ile ni moja kati ya credit kubwa sana ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuitengeza huko Abidjan, Ivory Coast. Jamani, hilo ndo kubwa zaidi ambalo niloletea, lakini kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Hamisa Mobetto kuna comments nyingi sana ambazo wadau wameweza kucomment jamani, so naenda kuzisoma kama ifuatavyo. Na hii comment ya kwanza kutoka kwa Lizi anasema hivi: watesi, meza ya Hamisa imefurika. Maana yake ni kwamba anaonesha ni kwa namna gani ambavyo Hamisa Mobetto anafurahi, na kuna comments nyingi hapa watu wameweka makopa kopa na nini. Sasa kuna hii comments hapa kutoka kwa Junna. Junna anasema, Junaina anasema hivi kwamba samahani, naomba kuuliza Aziz Ki katoka katika familia ya Kiislamu au ya Kikristo? Maana kuna mtu kanambia alikuwa Mkristo alipomuoa Misa ndo alibadili dini. Hili jambo mimi naweza nikakujibu jamani, Aziz Ki alikuwa ni Muislamu, hakuweza kubadili dini, yeye alikuwa ni Muislamu tu toka muda mrefu na nini. Tena alikuwa Muislamu safi tu na ni Muislamu safi tu. Kwa hiyo katika hilo wala usiwe na shaka, Aziz Ki alikuwa ni Muislamu. Lakini katika hili kuna comment nyingine ya kutoka kwa Dabwai anasema kwa hiyo kafanana na bibi yani, kafanana na bibi yani kwao ndo beautiful. Hasa anamaanisha nani kwamba ndo beautiful hapa, Aziz Ki au nani? Lakini huyu mwingine hapa anaitwa I am Classic anasema Hamisa Mobetto kiboko ya kunguni. Yaani maana yake ni kwamba kiboko ya wote ambao walikuwa wanazungumza vibaya na nini. Sasa huyu mwingine anaitwa Umi anasema umewakomesha wambea, hongera dada. Na kweli wambea wamekoma, wale wote waliokuwa wakizungumza vibaya kwa ajili ya Hamisa Mobetto kwamba ataachika na nini, so leo wamefumbwa midomo. Lakini huyu mwingine anaitwa Yusuf anasema jamani, subra ni njema na inakupa kitu ambacho ulitamani maisha yako yote. Hakika Allah amekupa mtu sahihi. Na hapa anamwambia Hamisa Mobetto, lakini kila mtu hapa amepata mtu sahihi kusema kweli. Kama ameweza kufikishana nyumbani na nini, so hiyo ni love kubwa kweli kweli, na ni kitu ambacho tungetamani pengine kiendelee hivyo hivyo, waweze kufika mbali na maisha yao. Sasa huyu mwingine anaitwa Sada anasema enjoy and keep shining, 2025 ni yako. Lakini huyu anaitwa Ramadhan Grace anasema kwani kuna mtu ana la kusema zaidi kufurahi? Hakuna kwa kweli la kusema zaidi ya kufurahi. Tumefurahi kweli kweli kuona mapenzi haya yakiweza kushine na kushine siku zote. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya comments jamani ambazo wadau wameweza kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto wakiweza kumpongeza na nini, lakini kubwa zaidi ni kwamba wambea wote po, wambea wote midomo wazi, wambea wote wamefumba midomo kwa ajili ya kuzungumza maneno mengi kwamba ndoa hii kuisha, ndoa hii vile, ndoa hii imekuwa hivi, bila kuwaombea. Lakini watu wamezungumza tu, watu wanajua kuzungumza jamani. Lakini watu wakifanya jambo la kheri jema kama hivi ni kuwaombea. Hata wakati Aziz Ki anahusishwa na Wydad na nini, hata alipokwenda kufanya signing contract kule Casablanca, watu wakasema kwamba ameachwa nani Hamisa, mambo ndo amekwisha. Lakini kimsingi pale ilibidi sisi tuwaombee kila siku na nini, lakini watu wakawa wanazungumza mabaya na mabovu. Ila Waswahili wenzangu, jambo ambalo lilobakia hapa ni kuwaombea kheri, kuwaombea maisha mazuri yenye fanaka. Lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi katika kila magumu ambayo watapitia au wanayapitia. Lakini kikubwa ni kwamba nimefurahika na Hamisa Mobetto kumpokea vizuri mtoto wa Aziz Ki. Mimi sina la ziada jamani, nilikuwa na hayo tu kuhusiana na Hamisa Mobetto jinsi alivyopokelewa huko Abidjan, Ivory Coast kwa ndugu zake na Aziz Ki. So ni kitu kizuri sana hicho. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Lakini pia vile vile jamani, usisahau kucomment hapo chini. Weka comments zako jamani, hicho kitu ambacho kinachoendelea huko Wambea na nini. Drop comment yako hapo chini. Bye bye.